Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.
Julai 3 mwaka jana, posthumous album ya marehemu Pop Smoke Shoot for the Stars Aim for the Moon ilitoka rasmi na kuweza kuweka rekodi zake kwa kuwa na mapokezi makubwa, hasa kutokana na ladha ya muziki ambayo ndio kwa sasa imeanza kuzingatiwa sana, Drill Music. Album hii iliweza kukaa kwenye top 5 on Billboard 200 kwa wiki 34 na kuwa miongoni mwa album 4 pekee katika karne hii kuweza kukaa kwenye chati hiyo nafasi za juu zaidi, huku kwa sasa ikiwa imefikisha units za mauzo milioni 7. Victor Worldwide, uongozi ambao ulikuwa ukimsimamia msanii huyu na bado unasimamia kazi zake, umeweza kutangaza kuwa Julai 16 album mpya ya pili kutoka baada ya kifo cha Pop Smoke itatoka rasmi. Uongozi huo umeweza kuachia teaser ya album hiyo ambayo itakuwa na jumla ya tracks 17 na hajaweka wazi itaitwaje na ni wasanii gani ambao wataweza kushirikishwa humo ndani, but kaa vizuri.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Siku ya jana Juni 23, album ya 10 ya DJ Khaled ito Grateful ilikuwa na tracks 24 huku ndani kukiwa na hits kama Without and the One na zingine. Ilikuwa imeweza kutimiza miaka 4 tangu kuachiwa kwake. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, DJ Khaled aliweza kukumbushia hilo juu ya album hiyo ya Grateful kwa kuandika hivi: miaka 4 iliyopita nilibarikiwa kuleta album ya Grateful duniani ikiwa na anthems kama I'm the One, Shining, Without, Grateful na zingine, na nawashukuru sana kwa upendo na ushirikiano mlionipatia. Asanteni.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Ni wasanii wawili kutokea nchini Nigeria, Africa ambao waliweza kushinda tuzo za Grammy mwaka huu kwa Marekani, Wizkid pamoja na Burna Boy, ambao kila mmoja alishinda kwenye kategori tofauti. Wizkid kupitia kipengele cha Best Music Video kupitia single ya Beyonce Brown Skin Girl, na Burna Boy kwenye kipengele cha Best Global Music Album kupitia album yake ya Twice as Tall. Burna Boy aliweza kuionyesha tuzo yake kupitia Instagram baada ya kuipokea, na sasa Wizkid ameamua kuionyesha tuzo yake hiyo ya Grammy baada ya kuipokea. Ameweza kufanya hivyo kupitia Insta story kwa kuweka picha tuzo hiyo ambayo imeweza kuandikwa jina lake na bila kuandika chochote.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Rapper Ludacris ameweza kuwashangaza watu baada ya kusema kuwa ni karantini iliweza kumfanya agundue kuwa nyumbani kwake kuna uwanja wa mchezo wa tennis. Ameweza kuyasema hayo kupitia kipindi cha The Urban Show kuwa kutokana na ubizi wa kimaisha na kusafiri mara kwa mara kuna vitu ambavyo alikuwa hajui kama vipo nyumbani kwake, lakini kutokana na lockdown ilifanya ajue ya kuwa kumbe kuna kiwanja cha mchezo huo nyumbani kwake. Anasema ya kuwa nyumba yake na ukubwa wa eneo lenye ekari 22, hivyo ilikuwa ni ngumu sana kujua baadhi ya mambo kutokana na ubizi.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Kilichokuwa kikizungumziwa zaidi ni Bentley ambayo rapper Quavo kutokea Migos alimzawadia aliyekuwa mpenzi wake Siwati kabla ya kuachana kwao, ambapo ilidaiwa kuwa alimnyang'anya baada ya kuachana. Hilo alikuja kulithibitisha Quavo mwenyewe kwenye single inayopatikana kwenye album yao ya Carter 3, single inaitwa Having Our Way, ambayo Migos wameweza kumshirikisha Drake. Sasa gari hili Quavo kaamua kuliingiza sokoni kuliuza. Msanii huyu ameamua kuliweka gari hilo la Bentley kwenye kampuni inayojihusisha na uuzaji wa magari mapya na yaliyotumika itwayo Jack Motor Cars, na kwa tayari wameanza kulifanyia promotion ya kulipiga mnada gari hili ambalo wameweza kulisajili kama gari ambalo limeshatumika. Unaweza kumnyang'anya mpenzi wako kitu cha thamani ambacho ulimpatia kama zawadi baada ya kuachana. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jen Man.